Nimeona watu wengi wanahangaika sana, wanajipatia shughuli yenye sio yao. Hii mambo ya kotini bwana, mwachie koti ifanye kazi yake. Msisahau kotini iko na process yake. Penye wako ama penye kesi imefika ni upande ya serikali, bado hiyo kesi iko na muda mrefu sana, kwa sababu upande yangu haijaanza, ni upande wa serikali. Alafu naona watu wengi mabusybodies wengi wanajiitisha ati wakwanga wako na madigrii, sijui Sudi ya kwenda shule, sijui Sudi certificate hii, sijui inasema nini. My friend, ujitetee kwanza, jipange, kaa chini na ujiulize maswali. Hii makaratasi niko nayo imenisaidia kwa namna gani? Hiyo ndio muhimu. Watoto wanakula, watoto wanaenda shule, ama hata wewe mwenyewe unaweza vaa nguo mzuri. Wacha hii maneno mengine yote ni sarakasi. Alafu kwa wale wanasema ati unajua Sudi sasa next time hata kwa ballot. Hii kesi ilianza, my friend, before 2017. Na it's not a requirement. And I'm not saying that because ninajitetea, lakini ni kwa sababu watu wengi wanaongojanga, ni kama ile watu wanaongoja mikono ya fisi ianguke ili wapate nafasi. Watu wajipange. Hata watu wengi wako na Kiingereza mingi, tulikuwa nao ile bunge iliyopita. Uliza, mimi nimekuwa namba ngapi kwa kazi zangu, na wengi maprofesa wamekuwa namba ngapi. Haijalishi, saa zingine unajua mnakuanga watu wengine saa zingine wanajipanga kazi ngumu yenye haina maana yoyote. Unaanza kuuliza maswali. Kwa naona hata mwingine jana ameandika ati sijui certificate ilikuwa mwaka hiyo ingine mwaka ingine. Sitaki hata kutaja jina yake kwa sababu he's a useless fellow. Yaani ni mtu nadhani hata bibi yake anajiulizanga mbona alipatana na mtu kama huyu. So mrelax, mrelax. That one is not an issue. And if it is an issue, it is my issue. It's not your issue. It's not Kapseret issue. So watu wa relax. Tulizeni boli bwana.